Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa Taifa Stars Kim Poulsen kutangaza orodha ya majina ya wachezaji 28 ambao wataingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kufuzu AFCON hatua ya makundi, ambapo ikumbukwe mchezo wa kwanza wa Tanzania watakwenda kucheza katika nchi ya Niger kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 14 Juni, ambapo mchezo huo utatafutiwa tarehe ya kucheza. Na mchezo wa pili watakwenda kucheza, watakuwepo katika ardhi ya Tanzania kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 14 Juni dhidi ya Algeria. Kwa hiyo Tanzania wanaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Niger ugenini na mchezo wa pili ni dhidi ya Algeria, ambapo michezo hii itachezwa kuanzia tarehe 30 ya mwezi Mei mpaka tarehe 14 ya mwezi wa sita. Sasa Kim Poulsen ameweza kutangaza orodha ya wachezaji 28 ambao wataingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo hii miwili, michezo ya kimataifa kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kwenda kucheza AFCON 2023. Tukienda kuanzia timu ambazo zimeongoza kutoa wachezaji ni Simba na Yanga. Simba wametoa wachezaji 6, Yanga wameweza kuingiza wachezaji 6 katika kikosi kilichotangazwa na kocha mkuu Kim Poulsen. Kwa hiyo Yanga na Simba zimetoa idadi sawa ya wachezaji kuingia katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Na hichi ndicho kikosi cha wachezaji 28 kilichotangazwa na kocha Kim Poulsen. Jina la kwanza basi ni golikipa Aishi Salum Manula kutokea Simba. Golikipa wa pili ni Metacha Mnata kutokea Polisi Tanzania. Golikipa wa tatu ni Abu Twalibu Msheri kutokea Young Africa. Na mabeki ni kama ifuatavyo ambao ameweza kuitwa na kocha Kim Poulsen. Fullback ni Shomari Kapombe kutokea Simba Sports Club, Kibwana Shomari kutokea Young Africa na Haji Mnoga kutokea Mayworth ya Uingereza, Dickson Job kutokea Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Yanga, Kennedy Juma kutokea Simba, Abdalla Salum Sebo kutokea Azam Football Club, Mohamed Hussein Shabalala kutokea Simba Sports Club, Nickson Kibabage kutokea KMC, Himid Mao kutokea Ghazl El Mahalla FC ya Misri, na bila kusahau viungo wengine ambao ameweza kuitwa ni Novatus Dismas ambaye anacheza Israeli katika klabu ya Beitar Tel Aviv Bat Yam. Lakini kiungo mwingine ambaye ameweza kutoka katika timu ya taifa ya Tanzania ni Mzamiru Yassin kutokea Simba, Azizi Andabwile kutokea Mbeya City, Simon Epigodi Msuva kutokea Wydad Casablanca ya Morocco, Kelvin John kutokea Genk ya Ubelgiji, Faisal Salum kutokea Yanga, Benny Striker kutokea Spalding ya Uingereza, Mbwana Samatta kutokea Royal Antwerp ya Ubelgiji, Farid Mussa Maliki kutokea Young Africa. Bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye ameweza kuitwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Abdul Salaman Sop kutokea Coastal Union ya Tanga, Lelanti Lusajo kutokea Namungo, Kibu Dennis kutokea Simba Sports Club, George Mpole kutokea Geita Gold, Ibrahim Joshua kutokea Tusker ya Kenya, na mchezaji wa mwisho wa 28 ambaye ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ni Salumu Abubakari Shua Boy kutokea Young Africa. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 28 ambao wataingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo miwili ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON 2023. Mchezo wa kwanza watacheza ugenini dhidi ya Niger, mchezo wa pili watakuwa nchini Tanzania kumenyana na kikosi cha Algeria. Ndio hivyo tumeweza kujuza, Simba wametoa wachezaji 6 ambapo wachezaji hawa ni Aishi Manula, Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala, bila kumsahau Mzamiru Yassin, Kibu Dennis. Hao ndio wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao wameweza kuitwa katika orodha wachezaji katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini wachezaji wa Yanga kuna Salumu Abubakari Shua Boy, kuna Faridi Musa Maliki, kuna Faisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Kibwana Shomari, kuna Dickson Job, bila kumsahau Abu Twalibu Msheli. Hiyo ndiyo orodha ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kilichotangazwa na kocha Kim Poulsen. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki, unampa credit ngapi kocha huko akitangaza? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.